Kutoka Ihumwa kwa Mwinyi ni Masjid Tauhid. Ilikuwa ni muhimu sana taasisi kama Taawanu kukanyaga hapa, na hili eneo kimkakati ni eneo muhimu sana kwa sababu unaweza ukaliita lango la jiji hili la Dodoma. Ilikuwa Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024 ambapo tulifika hapa na viongozi wa taasisi ya Taawanu, Hajja Zahra, mkurugenzi huyu wa Taawanu akiwa anafuatana na Alhaji Kamugunda. Ilikuwa pana pori hapa, tukakutana na bwana mkubwa huyu Asayid Al-Fadhil Al-Sheikh Abdul Malik. Na leo tena Alhamisi, lakini Alhamisi hii ni tarehe 6 mwezi huu wa pili mwaka 2025, ambapo hapa tena sio pori ambalo kama unalikumbuka ilikuwa tunaangalia mahala pa kukanyaga miba na kadhalika, lakini sasa Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake ameweza kugeuza kutoka eneo lile mpaka hivi panaitwa kwa Mwinyi Ihumwa Dodoma. Sheikh Abdul Malik.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufikia katika hatua hii ambapo sasa waumini wanaweza kusali. Mara ya kwanza tulijenga msikiti baada ya kuona kwamba waumini wanaenda kusali mbali na tuna eneo hapa karibu na barabara, kidhani kwamba ungeweza kutosha. Baada ya kama miezi 6 tulivyokamilisha, waumini wamekuwa wengi sana mpaka wanaswalia nje siku hata sala za alasiri. Kwa hiyo tukajikusanya tena tukasema angalau kwa kuwa tunakaribia mwezi wa Ramadhani, basi waumini wataongezeka zaidi. Ikabidi sasa tuongeze sehemu ya msikiti ambao ni kama temporary extension, alafu tukaongeza na vyoo tena ambavyo kama mnavyoona tumesha kamilisha, bado tu kufunika hiyo sehemu kwa kutumia mabati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Allah kwamba sasa swala zinafanyika. Huu ndio msikiti wetu wa kwanza, lakini baada ya muda sasa tumeona kwamba pamekuwa padogo, hapatutoshi, ndio tukaja na wazo kwamba tuongeze hii sehemu ambayo mashallah kama mnavyoona tumeweza kufikia hatua hii. Tunajitahidi sana kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani basi inshallah tuwe tumekamilisha na waumini wetu waweze kupata sehemu nzuri ya kusalia bila kuchomwa na jua au kunyeshewa na mvua. Na tunaishukuru taasisi ya Tawan kwa michango yao ambao wamekuwa wakitusaidia vile vile. Kwa hatua ya sasa tulikofikia, kama mnavyoona, tumeshaweka zege, lakini bado kufanyia finishing, baadaye kuweka carpet, lakini kabla ya hapo kupaka rangi, kufanya skimming, kupaka rangi mabomba, hapa mbele kupatengeneza vizuri kwa sababu bado pako wazi, kukamilisha sehemu za mimbari hapa kwa kuweka stage, lakini kukamilisha upauaji na kupaka rangi kwa ujumla. Kwa upande wa juu tutataka tupaache wazi kwa ajili ya hewa, lakini kwa ajili ya kuzuia mvua na nini, baadaye tutakuja tuweke sheetings ambazo zitakuwa tunazifunua wakati wa kusali na tunaweza tukazifunika in case kutakuwa na mvua au hali ya manyunyu au hali ya jua ambayo inapiga moja kwa moja msikitini. Hii ni extension ya muda, lakini baadaye tunawaza kujenga msikiti mkubwa wa ghorofa kama 3 hapa mbele kwa sababu bado tuna kiwanja. Kwa sasa tuliweka kifusi kwa ajili ya kupunguza tope, maana hizi mvua zikinyesha palikuwa kunakuwa na tope, magari yakija kupaki. Kwa hiyo tumeona tuweke hiki kifusi tukisambaze eneo letu liweze kuwa zuri kwa ajili ya parking. Lakini hii sio parking tu, ni eneo ambayo tumeliacha makusudi. Kiwanja chetu bado ni kikubwa. Kwa hiyo hapa sasa mbele ndio eneo ambayo tulitaka tujenge msikiti mkubwa ambao Mungu akitujalia tungependa tujenge orofa, angalau msikiti wenye orofa 3 ambao utatumika kwa ajili ya kusalia, lakini vile vile na ofisi za juu na labda baadaye kuwa na hata chuo kwa ajili ya madrasa na vitu vingine. Kwa hiyo eneo letu kama mnavyoona liko barabarani kabisa.
Kama mnavyoona magari yanapita, liko barabarani. Waumini kutoka Tanzania na ulimwenguni kote wakiwa wanakuja Dodoma, tunawakaribisha waje kuswali mahali hapa, kwa sababu ni sehemu salama, sehemu nzuri, tulivu ambayo mtu anaweza kufika na kufanya ibada muda wote. Msikiti wetu uko wazi. Kusema ukweli, msikiti kuwa eneo hili umesaidia sana waumini wengi ambao walikuwa wanaenda zaidi ya kilomita 1 kwenda kupata huduma ya ibada au kusali. Sasa hivi tuna wenzenu kutoka kambi hapa wanakuja kusali hapa asubuhi, adhuhuri, alasiri na tuseme sala zote mpaka Isha, kwa sababu ni karibu. Lakini vile vile ndugu zetu wanaokuwa na safiri, kwa sababu ni karibu na barabara, wanaweza kupata nafasi ya kuja kusali hapa. Kwa hiyo kujengwa kwa msikiti huu kumesaidia sana jamii ambayo inatuzunguka hapa, kwamba huduma sasa imesogea karibu. Mwanzoni ilikuwa ni pori, lakini sasa hivi ni sehemu ya ibada na tunaendelea kuboresha zaidi ili kuweza kuwavutia watu wengi waweze kufika kusali katika eneo hili. Waumini wanazidi kuwa wengi, Ihumwa inazidi kuwa na watu wengi, na mji wa serikali watakapofungua ofisi bado kutakuwa na waumini wengi ambao wataweza kuja kusali hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wale diasporas na watu wengine ambao wana nia njema na sisi, basi watusaidie kujenga huo msikiti mkubwa. Hajat Zahara na Sheikh Mgunda ambao ndio walianzisha hili jambo baada ya kunisilimisha, waweze kuona kazi ambayo tumeshaifanya, lakini waangalie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kikubwa zaidi katika eneo hili. Nachukua nafasi hii kuwashukuru Hajat Zahara na Sheikh Mgunda kwa kukubali kunikaribisha katika Uislamu. Na baada ya kuwa Muislamu, vijana wengi zaidi ya 20 katika eneo hili wameweza kuwa Waislamu, wamebadilisha dini kutoka kule walikokuwa na kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo tumeweza kupata mwamko mkubwa sana wa Uislamu baada ya kujenga kituo hiki, baada ya kujenga msikiti huu. Vijana wengi katika eneo hili wamekuwa Waislamu na watu wanazidi kuomba kuwa Waislamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii itakuwa ni senta kubwa sana ya Waislamu. Mufti mkuu wa Sheikh mkuu wa Tanzania atakapokuwa anapata nafasi ya kuja Dodoma, asisite kututembelea, na sisi ni vijana wake, waumini wake, afike eneo letu hili aweze kusali na sisi na aweze kuja kutupa nasaha zake. Wakati wote anapokuwa amekaribia, amefika Dodoma, basi asisite kuja kututembelea. Tunamkaribisha sana mzee wetu afike kwenye masjidi yetu na aweze kutupa baraka zake vile vile.
Na Masjid Tauhid hii inatoa ujumbe mzito sana kwetu sisi Waislamu, jamii kwa ujumla, lakini pia hususan ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini diasporas popote walipo. Na mimi sasa Harith Othman Nkussa anasema kimkakati eneo hili ni muhimu sana kwa sababu ukitazama utagundua miaka 3, 4, 5 eneo hili litakuwa katikati ya mji. Lakini kwa wakati huu mimi niseme kwa kuona mbali walioko hapa, Mheshimiwa Sheikh Abdul Malik na wenzake ambao waliosilimu, Mwenyezi Mungu amewapa taufiki na sasa wanatuongoza katika juhudi hii adhim. Lakini Haja Zahra Datani, Alhaji Kamugunda washukuriwe sana kwa sababu ya kuamua tu kwanza kuja katika eneo hili kupokea wakfu kama tulivyoonyesha siku ile, lakini dua iliyoombwa na bila shaka dhamira safi ya waanzilishi hawa. Wao wameanzisha, lakini ziko taasisi nyingi za Kiislamu humu nchini na katika maeneo mbalimbali. Kama kuna wanaostahiki kuangaliwa ni hawa, kwa sababu ni kweli kabisa tulipokuja tulikuta eneo hili kutoka hapa mpaka kwenye misikiti palikuwa ni mbali, na naweza kusema ilikuwa hasani shida hata kwenye swala kama alfajiri au usiku kwenda huko kupata swala. Lakini kama alivyosema Sayyidina Al-Fadhil, wamesilimu hapa watu wengi. Nirudie kuwashukuru hawa na kuwapongeza Lakini kumpongeza sana Haja Zahra Datani kwa sababu ilikuwa awepo Katoro, lakini Kiaka, Bukoba mjini na sehemu mbalimbali, Handeni, Arusha, lakini kule Tanga maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Zanzibar, lakini ilikuwa ni haramu sasa kukosekana sehemu kama hii ya kimkakati. Ni lazima Taawanu iwe na mguu wake mzito, miguu miwili ikae hapa. Na naomba sasa, naamini Haja Zahra sasa sio atasaidia hapa, atahamia hapa kwa sababu eneo ni kubwa. Hata ofisi kuu ya Taawanu Tanzania ningeshauri iwe hapa, kwa sababu hapa atahudumia kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Na kama unavyojua kutoka hapa ni masafa mafupi sana kwenda kwenye uwanja wa michezo wa kimataifa unaojengwa Dodoma, lakini makambi mbalimbali kuelekea mji wa serikali ambapo Ikulu hapa, kuelekea Chamwino ndio hapa, kuelekea maeneo mbalimbali ya Standard Gauge hapa ni karibu. Kwa hiyo tuseme, na kama mnavyojua airport kubwa kabisa ya kimataifa ni hapa. Sasa Taawanu kwa sababu wanaona mbali kutoka Ulaya, kutoka Asia, wanaotoka Marekani, wanapaswa kujua kituo chao kikuu sasa ni hapa. Nasema haya kutokana na uzoefu wangu, kutokana na uzoefu wa kutembea nchi nzima. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu wa Taawanu, niwaambie tumekwenda maeneo mbalimbali, lakini hapa tumekuta wenyewe kabisa wanaotakiwa kusaidiwa, lakini nao pia hawakai tu wakatulia wakanyosha miguu, hapana, wanachakarika. Nikifika hapa nagundua kabisa walioko hapa wako macho. Utaona kila siku nikipita pita hapa naona kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika. Hawasaidiwi alafu wakanyosha miguu, hapana. Wao wenyewe wanachakarika, wana kasi kuliko wale wanao wasaidia. Kutoka Ihumwa kwa Mwinyi, ni mimi ndugu yako Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mrifa Albolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi, msemaji na mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Nasema shukran.